Aje ni aje, habari za asubuhi bwana. Bado tuko kwenye story ile ile ya lebo ya muziki ya Kings Music ambayo wiki hii imetrend sana kutokana na wasanii wawili kujiengua kwenye lebo hiyo, na tulipata story nyingi sana. Aliongea Alikiba kuhusiana na hiyo story, akasema kwamba yeye haelewi kwa sababu vijana walikuja majira ya saa 8 usiku wakamweleza kwamba anataka kuondoka, lakini mwisho wa siku baada ya saa 10 wakaandika ujumbe na kujua sababu nini, ingawa aliwaruhusu. Lakini pia aliongeza kuwa yeye wasanii wake wote hawana mikataba, na kama alivyosema mwanzo kwamba Kings Music ni kama chuo, so mtu akija chuo anajifunza, anapojisikia kuondoka anamruhusu aondoke. Lakini pia aliongeza kwamba ametumia gharama kubwa sana kuwatengeneza wale vijana kufikia hatua hiyo, na yeye ametoa kama sadaka tu, ile kaichukulia kama sadaka. So baada ya kufanya mahojiano yao katika kituo cha habari cha Clouds Media, lakini pia jana, ile ilikuwa ni juzi jana, wameweza kufanyiwa mahojiano pia mmoja wa wasanii ambao walijiengua Kings Music ambaye ni Killy Akili ambaye aliimbaga wimbo wa Gubu ule. Ameeleza kwamba sababu haswa iliyopelekea kuondoka pale ni wazazi wake, kwamba wazazi wake walimpigia simu wakaongea, mbona mnaongea haya sio ni nini, vitu vingi sana aliongea, lakini akasema kwamba mwisho wa siku wakaafikiana kwamba wakamshauri kwamba aweze kuondoka, na amesema maamuzi aliyoyafanya yeye ni sahihi sana, hajashawishiwa na mtu, kafanya maamuzi sahihi, ndio maana ameamua kuondoka katika lebo hiyo ya Alikiba. Lakini pia alihojiwa kusema labda inawezekana kuna mtu kawashawishi au huenda wamechukuliwa na lebo nyingine, akasema hakuna mtu aliyowashawishi, bali kama endapo kuna yeye kama anafanya biashara ya mziki, kama kuna lebo labda itamhitaji au mtu atahitaji kufanya naye kazi, yeye yupo tayari kufanya nao kazi. Lakini maamuzi ya kuondoka kwa Alikiba yalikuwa ni maamuzi sahihi sana kwake kuondoka, na anadai kwamba hajafanya maamuzi ya kukurupuka, amejadiliana na wazazi wake, mwenzake pia Chidi alijadiliana na wenzake, Amin na wazazi wake, wakashauriana waondoke. Lakini yeye aliongeza kwamba yeye hasa hasa aliongea na mama yake, na mama yake ndo aliyomshauri kuweza kuondoka katika lebo hii ya muziki ya Kings Music ambayo iko chini ya Alikiba. So bado nahisi bado tunaendelea kuzipata stories za hawa jamaa ambao waliamua kuondoka katika lebo ya Alikiba ya Kings Music. Mwenzake pia hajaongea, na naamini haya aliyoongea kaongea juu kwa juu kwa sababu alipigiwa simu. Labda tunaweza tukapata interview na yeye, tutamuuliza vitu kama so, tuko kwenye mazungumzo, tuko kwenye mikakati ya kupata interview naye. Tukipata interview tutazungumza vitu vingi sana na mwenzake pia Chidi naye tukipata interview, ingawa Chidi bado hajaongea sehemu yoyote ile. So tuendelee kusubiria kuhusiana na kipi ambacho kinaendelea. Niti LJ Public Escobar Maliza Nelmando, karibu sana Bongo5, naendelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata habari mbalimbali. Asante kwa kutusikiliza.
Inakuwaje mzee baba?
Shwari sana bro. Vipi? Kwema?
Sio kwema. Kwema vipi wewe kwema?
Kwema kabisa, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, uko wapi?
Hapo kwangu.
Hebu niambie, nyie mmetokaje tokaje? Ilikuwaje? Kitu gani kimesababisha nyie mtoke Kings Music Records?
Kiukweli kabisa kitu ambacho kimesababisha sisi kutoka Kings Music Records label ni familia zetu. Familia zetu, nikisema familia zetu nazungumzia wazazi wa Chidi na wazazi wangu mimi.
Yaani mtoke Kings Music, wazazi wanasema hivyo.
Na mimi nikachukua time yangu, nikamwambia na mimi nitachukua time yangu, nitaongea na mama yangu, ikiwa mimi na yeye nitamuuliza mama, mimi nimekusikia, lakini kwa nini unaniambia, kwa nini mmekuwa mara kwa mara mnatuambia hivyo, au kwa sababu mnaongeaga nini?
Mwijaku ana swali hapa.
Yes.
Killy, mambo vipi?
Shwari shwari bro.
Mimi naomba nikuulize swali moja. Wakati mnaingia, wakati mnaenda kwa Ali, Ali anawasajili, maono yenu na future yenu, wazazi wenu walikuwa wanajua mnataka kuwa nani?
Yes.
Do you think huu ni wakati mwafaka kumsikiliza mama yako kukushauri kuhusu muziki wako? Kwa sababu wakati mwanzo mnapambana kuimba, wazazi wenu mlikuwa nao, lakini walishindwa kuwafikisha pale mlipokuwa mnataka kufika. Lakini baada ya kujiunga na timu ya Kings Music mlifika hatua fulani.
Lakini hao hao wazazi wenu wamekuja kuwaambia kuwa mtoke mjisimamie nyinyi wenyewe. Do you think mmefanya maamuzi sahihi?
Ya, sisi kwa upande wetu tumefanya maamuzi sahihi.
Kuna rumors zinasema kwamba kuna watu wamewashawishi nyinyi, kina Jini Mkatakamba, kina Kigagula, kina nani, mbona mnacheka nyinyi mpaka mmehama kambi?
Au ulivyosema Kigagula ndo nimecheka.
Kwa nini?
Haya, nimependa ile jina la Kizaramo.
Hakuna kama mnakumbuka kwenye ile caption ambayo kwanza kabisa niwaambie watu tu, ile caption nimeandika mimi,
Zote mbili
sio zote mbili, ile ni caption moja.
Pale simebadilisha majina tu.
Ili wakati
pale umebadilisha majina tu, zote zinafanana.
sasa nyie mnaniuliza mimi, niacheni mimi niongee sasa.
Okay.
So, wakati
Unafikiri kulikuwa kuna umuhimu sana wa kuandika ule waraka mkaupost?
ya ilikuwa ni muhimu kwa sababu unajua mashabiki sometimes wanakuwa na picha tofauti nje, wanakuwa na picha tofauti, yani wanaweza kuona yani hawa wamefanya kitu hiki, wamekurupuka tu, yani hawajafikiria.
Kwa nini? Kuna watu tunaambiwa kwamba wamehusika katika ku engineer nyinyi kuondoka Kings Music.
Ambao pia walikuwa wanamuita mama pia. Sasa maana ukisema mimi mama yangu ameongea hivi, sasa kwa sababu mtu naye pia inawezekana kuwa anamuita mama. Nimesikia mna move kwenye lebo ya Konde Gang na mmeshalamba 20 million. Siku si nyingi tunaona utanunua ST hapo au kitu chochote.
Ijapa.
Lakini je, hizo tetesi zina ukweli?